Tegemea ndo mko mzuri zaidi eti kaka.
Sisi tumepokea uamuzi wa mahakama na tunashukuru mahakama kwa kutenda haki kwa kutoa maamuzi haya yaliyotoa leo kwenye hii kesi.
Nishushe kidogo. Wewe achana naye kama una.
Na kimsingi katika hii kesi washtakiwa walikuwa wanakabiliwa na mashtaka matano, na katika mashtaka hayo matano Lengai Ole Sabaya alikuwa anakabiliwa na mashtaka ambayo ni matatu, na mashtaka mawili mengine yalikuwa kwa wakabili washtakiwa wengine, kwa maana ya mshtakiwa wa pili mpaka mshtakiwa wa saba. Sasa katika hukumu ya mahakama leo, mahakama imetoa maamuzi yake na kwa kuzingatia sheria, na mahakama ikatamka kwamba ile charge sheet au hati ya mashtaka ilikuwa batili na ilikuwa na dosari, kwa maana ilivyotengenezwa ilishindwa kuthibitisha mashtaka yote hayo matano. Na ukiangalia mahakama ilizungumzia shtaka la pili na la tatu ambayo ni mashtaka ya rushwa, na katika mashtaka haya ya rushwa mahakama ilisema katika shtaka la obtaining, la kujipatia fedha kwa rushwa, hakukuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha shtaka kwamba Lengai alijipatia fedha, kwa sababu shtaka hili lilikuwa linamkabili Lengai peke yake.
Sogea pembeni kidogo.
Na shtaka lile lingine la soliciting, mahakama ikasema shtaka hilo nalo halikuthibitika kwa sababu yule PW10 ambaye ndiye Mrosso ambaye alikuwa analalamika katika shtaka hili alikuwa anasema yeye hakushawishiwa kutoa rushwa, yeye alilazimishwa na kutishwa kutoa rushwa. Sasa mahakama ikazingatia kwamba katika sheria hatuna ingredient
Niko kwenye kazi mwanangu, tuma message.
ya shtaka hilo ambayo inagusa habari ya kutoa rushwa kwa kutishwa. Kwa hiyo mahakama ikamwachia katika makosa hayo. Mahakama ikaangalia kosa la genge, na katika kosa la genge mahakama iliona kosa la genge nalo halikuthibitika. Na pia ikatoka hapo ikaangalia kosa la money laundering. Katika kosa la money laundering mahakama pia ikasema halikuthibitika kwa sababu kama kosa la kujipatia fedha kwa njia ya rushwa halipo, kosa la kuomba rushwa, kusolicit kupata rushwa, kupata hiyo fedha halipo, kosa la money laundering pia na lenyewe halisimami, kwa sababu money laundering hiyo inatokana na corrupt practices, linakuwa kosa lenyewe lilitengenezwa kutokana na makosa yale ya rushwa. Sasa makosa ya rushwa haikuthibitika, na pia mahakama ikazingatia amount ambayo iko involved kwenye ile kosa, kwa kuwa huku wanadai kwamba ajipatia milioni 90, ushahidi uliotolewa mahakamani haufiki hata thamani hiyo ambayo inazungumzwa. Kwa hiyo mahakama ikabakia na kosa moja la abuse of position. Mahakama ikajaribu kuchambua kosa hilo, na mahakama ilienda mbali kidogo na kusema kwamba kulikuwa na maneno kama ya kutisha ambayo aliyatumia dhidi ya mlalamikaji PW10 ambaye ni mlalamikaji, na mahakama ikaona kwamba makosa hayo pengine yangaliweza kutengeneza shtaka chini ya kifungu cha 96 cha sheria ya adhabu ambayo yenyewe ni abuse of authority.
Shusha kidogo hiyo.
Lakini mahakama ikatazama kwamba hata kama je kweli alitumia maneno ambayo yalionekana kutumia vibaya ofisi yake, je, inaweza ikampa adhabu au kosa hilo litaweza kuwa limethibitika? Mahakama ikarudi sasa kwenye tatizo la variance kati ya charge sheet na ushahidi. Mahakama ikaconsider habari ya tofauti ya eneo ambalo inalalamikiwa kwamba kosa lilifanyika, kwa sababu katika hiyo shtaka la abuse of position anashtakiwa ku abuse position yake kwa Mrombo, lakini ushahidi unasema maneno hayo yalitamkwa Sombetini. Kwa hiyo variance hiyo ikaifanya mahakama ione kwamba hata kama hayo yanawezekana kuwa yalisemekana, lakini hayawezi kuthibitishwa kwa kutumia sheria. Kwa hiyo mahakama ikaamua kuachilia huru